Leo tuko hapa Ifakara katika mto Lumemo. Mto Lumemo ni kati ya mito inayochangia maji kwenye mto mkuu wa Kilombero. Sasa mto Lumemo unapita katika mji wa Ifakara na kwa miaka mingi umekuwa ukileta adha na madhara makubwa ya mafuriko kwa mji wa Ifakara. Kwa hiyo kupitia viongozi wetu mbalimbali, Wizara ya Maji, Mheshimiwa Aweso, Waziri wa Maji, lakini Wizara ya Nishati kupitia TANESCO na kwa maelekezo ambayo mara zote yanatolewa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kumetolewa hela kwa ajili ya kufanya hii kazi ya kuweka tuta ili kuzuia mafuriko. Na hii yote inafanyika kwa sababu gani? Unapozuia mafuriko unasababisha maji kwenye mto yaweze kutiririka kwa urahisi, na hiyo inaweza kwenda kusaidia. Tuna bwawa letu la umeme la Julius Nyerere, kwa hiyo inaweza kusaidia kujaza maji kiurahisi zaidi kwenye bwawa la Julius Nyerere. Kwa hiyo kazi hii inafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuanzia msimu ujao wa mvua mji wa Ifakara utakuwa salama, hautakuwa tena na mafuriko yanayotokana na mto Lumemo. Kwa hiyo ndio maana Bodi ya Maji inafanya kazi hii kwa kushirikiana na watu wa TANESCO, kwa sababu TANESCO wana interest na bwawa la Julius Nyerere. Ndio maana TANESCO wametoa fedha na sisi bodi, kwa sababu ndio tuna wataalamu tunasimamia kuhakikisha kwamba hii kazi inafanyika kwa viwango vinavyokubalika. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi ni kuheshimu sheria. Kuna sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji inayotambua kifungu katika sheria ya mazingira kwamba ndani ya mita 60 haitakiwi kufanyika shughuli zozote za kibinadamu. Ujenzi unatoka uanze una wiki kama mbili. Kwa ni project ya mradi wa miezi mitatu. Kwa hiyo, lakini kwa spidi ninavyoiona nadhani labda mwezi mmoja na nusu tunaweza tukawa tumemaliza. Mpaka saa hizi tuna kilomita 8, lakini saa hizi tumemaliza kilomita 1. Kwa hiyo bado kuna kilomita 7 tunategemea kuzifanya ndani ya hizo, nadhani kwenye wiki 3-4 tutakuwa tumemaliza.
Kwa kweli mpaka dakika hii shughuli inaendelea vizuri, kwani mwenyewe unavyoona tuta linanyanyuka na kazi inaendelea, hakuna changamoto tuliyopata, na tunashukuru wananchi pia kwa mwitikio mzuri. Hii inaonyesha kwamba tunaweza tukapunguza hii adha ya mafuriko ambayo tulikuwa mji wetu.
Mimi nimekuja kushuhudia jinsi mradi wa tuta unavyoendelea katika wilaya yetu hii ya halmashauri ya mji Ifakara. Kwa kweli tuta nimelikagua na nimeona maendeleo yake na mazingira yaliyokuwepo kwa kweli mazuri, na hayo ndio hili tuta litakuwa linaleta mazingira mazuri ya kuzuia changamoto ya mafuriko katika halmashauri ya mji wa Ifakara. Kwa kweli tuta linapendeza na kazi ni nzuri, na waasa wananchi wenzangu tuupokee mradi huu ambao utatusaidia sisi wenyewe kuondokana na adha ya mafuriko, hasa kwa wale ambao wako ndani ya mita 60. Tusiwasumbue hawa watendaji ambao waliotumwa na serikali kuja kutekeleza mradi huu, kwa sababu tunaopata adha hii ni sisi wenyewe wananchi. Binafsi na kwa niaba ya wananchi wa sehemu zote, hasa kwa halmashauri ya mji wa Ifakara, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya na kutenga fungu la kuweza kudhibiti kuweka tuta katika mto wa Lumemo.